Leo nimekuja na neno hili. Kazi yako yoyote unayoifanya ndani ya kanisa usiifanye bila kusikiliza maelezo ya Bwana. Sijui kama unanichukia, unanielewaje? Ninasema hivi, usiwe bize kwa ajili ya Bwana na una maelekezo ya huyo unayemtumikia. Hata kama unaimba, unapiga vyombo, uko kwenye kwaya, mzee shemasi wa idara yoyote unafanya, usifanye, ukae miguuni pa Bwana. Hapo pana maelekezo, hapo pana njia, kuna full instructions za namna gani ukae mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wengi wamekaa kwa mfumo wa Martha, wanakuwa bize kule. Oh, it's not bad, sio vibaya kuwa bize, lakini kwanza ukae miguuni pa Bwana, ujifunze Bwana anataka nini. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine inachosha, unajua mtu kama unatembea unamtumikia ambaye hauna uhusiano naye, inakuwa mbaya sana. Ndio unakutana tu kesho, Zakayo alipanda juu ya mti, alipanda. Kesho Zakayo alipanda juu ya mti, alipanda. Umefilisika, hakuna kipya. Kaa miguuni pa Yesu. Haleluya. Faida ya kukaa miguuni pa Yesu, haleluya, utapata maelekezo ya kukusaidia sasa na hata milele yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wako bize, kuna hizi bize za kanisani, lakini ninazungumza na bize pia za dunia. Watu wako bize kazi kama Martha, nangaikia familia, kazi Januari mpaka Disemba. Hauna muda wa kupumzika, hauna muda wa kukaa na familia, hauna muda wa kukaa mbele za Bwana. Huo ndio msingi, ni fungu jema ambalo litakusaidia mpaka milele. Maana haya unayoyahangaikia, hizo kazi unazozihangaikia, utaondoka, watarithi wengine, na wanaorithi wanagombania hata kugombana, wanafarakana juu ya mali za urithi zilizoachwa. Wewe umehangaika, ulikuwa ukumbuki ibada. Tunakwambia njoo miguuni pa Yesu, njoo usikilize ibada. Oh, I'm busy, niko kule, niko kule, kama Martha, niko kule, niko kila siku, niko kule. Rudi, njoo miguuni pa Yesu. Haleluya. Fanya kazi, si okay, lakini ujue unafanya muda gani. Ndio maana nimesema Martha alichokuwa anakifanya sio kibaya, lakini ni wakati gani ufanye. Kazi zako unazozifanya zinazokukeep busy, hata huwezi kuja kwenye ibada. Kazi hizo sio mbaya, ila unazitia ubaya wewe, tena unazitia laana, tena unaweza ukafilisika, tena unaweza ukaishiwa, tena unaweza ukakwama uko mbele, kwa sababu umefikiri kwamba ukitafuta mambo ya dunia bila kutafuta ufalme wa Mungu unafikiri utafanikiwa, wakati neno linasema Mariamu alichagua fungu jema, na pia neno linasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Hayo mengine anajua Mungu, anajua kama tunahitaji. Hayo mengine atatuzidishia. Anajua kwamba tunahitaji kula, anajua kwamba tunahitaji kuvaa, sio kana kwamba hajui. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwanza, kaa miguuni kwa Yesu, kaa ujifunze neno la Mungu. Kukaa miguuni pa Yesu, unakuwa na muda wa kuomba, unakuwa na muda wa kusoma neno la Mungu. Sabizi asubuhi mpaka unalala. Asubuhi ukifua kazini, hata hujaomba wewe, hicho unachokifanya, hizo bize zote, usifikiri Yesu inamtisha na bize yako hiyo.
Tu unapokujibidisha sana bila kusikiliza maelezo yake. Unafanya kazi lakini maelekezo ya kwake huyafuati, unatumia maelekezo ya kipepo. Uzinzi, uasherati, uchafu wote, chawi. Hii haiwezi kukusaidia hata ufanyeje kazi ndani ya kanisa, hata ufanyeje kazi za kipato chako. Unahitaji uwe na muda ukae miguuni pa Yesu, ujifunze ya Yesu, yabadilishe maisha yako, uwe mtu mwingine, uwe ni mtu ambaye unakwenda kwa utaratibu wa kimungu. Kwa sababu anasema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa maana mtu aliyepata instructions anakuwa na nidhamu kazini. Sio kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi yoyote unapoajiriwa wanakupa kitu kinaitwa job description, maelekezo ya kazi hiyo. Utatakiwa kufika kazini muda huu na kutoka muda huu. Mshahara wako utakuwa kiwango hiki. Namna yako ya mavazi, wengine wanaelekeza kama benki, lakini wengine wanaelekeza mambo mengine zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapotoka amepata ile kazi, ana maelekezo. Atakapokuwa anaenda, atakuwa anaenda kwa utaratibu wa ile ofisi. Kwa Yesu pia kuna utaratibu ambao ni lazima usikilize. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili umfuate Yesu, ili umfuate Yesu ni lazima ukae miguuni pake. Ufuate maelezo ya Yesu, lazima ukae miguuni pake. Hilo ndio fungu jema ambalo utakuwa umechagua. Sio kama umechagua hilo fungu jema juu ya maisha yako, au umechagua kazi juu ya maisha yako. Kama umechagua kazi, umechagua shughuli nyingi, we kiguu na njia, maana wanatumia neno wa Waswahili kiguu na njia. Hata naweza kulitumia hilo neno ndani ya kanisa leo hii. Kuna watu ambao ni kiguu na njia kwa sababu ibada kwao imekuwa sio, hawawezi kukaa miguuni pa Yesu.